الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Almanhaj Salafi ambayo tulianza kabla ya ijaza, na leo biidhnillahi azza wa jalla ukiwa ni mwanzo wa masomo katika hii wiki ya mwanzo tutaisoma hii darsa au hii malzama kwa muda huu kuanzia leo siku ya Jumapili mpaka siku ya Alhamis biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hapo biidhnillah azza wa jalla nadhani malzama itakuwa imekwisha, na tutaendelea na malzama nyingine na ratiba nyingine ambazo zinaendelea hapa Markaz al-Imam Al-Muzani Ash-Shafi'i rahimahullah. Tuliishia kwenye kutaja adilla juu ya uwajibu wa kufuata manhaji ya wema waliotangulia. Tulitaja dalili ya kwanza mpaka dalili ya saba, na leo biidhnillahi al-Karim tutataja kuanzia dalili ya 8. Qala al-Imam Ibn Qudama fi kitabihi Dhammu at-Ta'wil, anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah kwenye kitabu chake Dhammu Ta'wil, anasema albabu thani, mlango wa pili, fi bayani wujubi ittiba'ihim wal hath ala luzumi madhhabihim, katika kubainisha uwajibu wa kuwafuata wao as-salafu salih na kuhimiza juu ya kulazimiana na madhehebu yao, wasuluki sabilihim, na kupita katika njia yao. Yani al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ameweka mlango kwenye kitabu chake Dhammu Ta'wil, mlango ambao unatuambia kwamba ni wajibu kuwafuata salafu salih na kulazimiana na madhehebu yao na kufuata njia yao, wa bayani dhalika min alkitabu was sunnah wa aqwali al-a'imma. Na akabainisha Ibn Qudama rahimahullah kwamba hilo la uwajibu wa kufuata madhhabi ya wema waliotangulia limebainishwa kwenye kitabu na sunna na maneno ya maimam, yani aimma kama Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi na wengineo katika aimma, akina Al-Qasim ibn Sallam. Wote hawa wana maneno juu ya uwajibu wa kufuata manhaji ya wema waliotangulia. Anaelezea Ibn Qudama anasema, wa amma alkitabu fa qawlu Allah ta'ala, na ama dalili katika kitabu, katika Qur'an, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa man yushaqiqir rasul, na yule mwenye kumwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa uongofu, Wayattabi'a ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba, isiyokuwa ya wema waliotangulia, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alikoelekea. Wanuslihi jahannam, wanuslihi jahannam, na tutamweka na kumfikisha katika moto wa jahannam. Wasaa masira, wasaat masira, na ni mafikio mabaya. Anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, fatawaada ala ittibai ghairi sabilihim bi'adhabi jahannam, na Allah akamwandalia na kumtisha na kumwogopesha yule ambaye anafuata njia isiyokuwa yao kwamba ataadhibiwa kwa moto wa jahannam. Wa wa'ada muttabi'ahum birridwan wal janna, na akawaahidi wenye kufuata maswahaba, wenye kuwafuata, akawaahidi kwamba watapata radhi na pepo. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia na wao wamemridhia. Fawa'ada almuttabi'ina lahum biihsan bima wa'adahum bihi min ridwanihi, akawaahidi wale wenye kuwafuata kwa wema masahaba kwa yale ambayo amewaahidi katika wema na katika radhi kwamba Allah atawaridhia. Wa jannati, na akaahidi kwamba atawapa pepo. Wal fawzi alazim, na kufaulu kukubwa. Kwa hii ni dalili kubwa miongoni mwa adilla juu ya uwajibu wa kuwafuata wema waliotangulia. Ad-dalilu at-tasi', dalili ya tisa, qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Hii aya tumetangulia kuitafsiri. Anasema al-Imam Shatibi rahimahullah, ma sannahu ulatu al-amri min ba'di an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fahuwa sunnah, yale ambayo wameyaweka wale ambayo wameyaweka viongozi wa Kiislamu masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo ni sunna. Yale ambayo masahabu wameyaweka ni sunna. La bid'ata fihi albatta, haya mambo ndani yake hayana bid'a, hayana uzushi kabisa. Wa in lam yu'lam fi kitabillahi wala sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam nassun alayhi ala alkhusus, hata kama haijajulikana kwenye kitabu cha Allah wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama jambo lolote, yani hata kama haijajulikana nasu kwenye kitabu cha Allah wala sunna za Mtume katika khusus, yani jambo lolote lile ambalo masahabu wa Mtume wametuambia kwamba jambo hili ni katika Uislamu, hilo jambo ni sunna, hata kama halipo kwenye Qur'an, hata kama halipo kwenye sunna. Yani tukiwaambiwa na masahaba, sahaba yoyote akituambia jambo hili ni sunna au jambo hili ni Uislamu, basi hilo jambo ni nini? Ni as-sunna, hata kama halipo kwenye Qur'an wala halipo kwenye nini, halipo katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam yu'lam fi kitabillahi wala sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam nassun alayhi ala al-khusus faqad jaa ma yadullu alayhi fi al-jumla, hakika yamepatikana yale yanayojulisha kwamba jambo hilo ni sunna kwa ujumla. Yani kuna adilla ambazo zinafahamisha kwamba kauli ya sahaba na kitendo cha sahaba, anapokuwa amefanya sahaba au anapokuwa amesema sahaba, hiyo ni sunna. Wadhalika hadithu al-Irbad ibn Sariya, na hivyo hadithi al-Irbad ibn Sariya haithu qala fa alaykum bi sunnati Shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu, al-mahdiyin, wenye kuongolewa. Tamassaku biha, shikamaneni nazo, wa addu alaiha bin nawajis, na ziumeni kwa magego. Wa iyyakum muhdathati al-umur, na ole wenu tahadharini na mambo yenye kuzuka. Waqala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi dhammi ta'wil, amesema al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika dhammi ta'wil, kullu man ittaba'a imaman fi dunya fi sunnatin au bid'atin, kila mwenye kumfuata imam katika dunia katika sunna, au akamfuata imam katika bid'a, au khairin au sharrin, au akamfuata imam katika khairi au katika sharri, kana ma'ahu fil akhirah, huyu atakuwa naye katika akhirah. Yani mtu yoyote utakayemfuata hapa duniani ukampenda na ukamfuata hapa duniani, basi akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyo mtu utakuwa naye. Faman ahabba al-kauna ma'a as-salaf fi al-akhirah wa an yakuna maw'udan bima wu'idu bihi min al-jannat wal-ridwan falyattabi'hum bi ihsan. Yote yule ambaye anataka awe pamoja na wema waliotangulia, awe pamoja na masahaba, aishi na masahaba akhira, wa ayakuna maw'udan bima wu'idu, na ili ahaidiwe yale waliohaidiwa kwayo katika pepo na katika kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi falyattabi'uhum biihsan, basi awafate kwa wema. Ayuha al-ahibba, yoyote yule ambaye anataka awe na salafu salih, aishi na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, na wengineo waliobakia katika masahaba, anataka ahaidiwe pepo kama vile wao walivyoahidiwa, kwa sababu Allah amewaahidi masahaba kwamba wao watapata pepo na kwamba yeye amewaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote ambaye anatakiwa ahaidiwe pepo kama walivyoahidiwa, aridhiwe na Allah kama walivyoridhiwa, basi afate njia yao, afate njia ya salaf as-salih. Haya ni maneno ya al-Hafidh al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, ambaye ameyazungumza katika kitabu chake Dhammu Ta'wil, akistadili na kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiq ar-rasul, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan. Adalilu al-ashir, dalili ya 10 juu ya wajibu wa kufuata madhhabu ya wema waliotangulia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni amani ya kubakia mbingu. An-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ni amani na ni sababu ya kubakia mbingu. Yani kubakia mbingu ni kwa sababu ya kuwepo nyota. Fa idha dhahabat an-nujumu, nyota zitakapokuwa zimeondoka, atasamaa ma tu'ad, basi mbingu itaijia yale ambayo imehaidiwa. Atasamaa ma tu'ad, mbingu itajiwa, mbingu zitajiwa na yale ambayo imehaidiwa. Yani kwa maana an-nujumu madamat baqiya, nyota madamu ni zenye kubakia, nyota madamu ni zenye kubakia, fasamau baqiya, mbingu zitaendelea kubakia. Fa idha tanatharat an-nujumu fil qiyamah wahanat as-samaa, mbingu zitakapokuwa zimepuputika siku ya kiyama, basi nyota zitakapokuwa zimepuputika siku ya kiyama, wahanat as-samaa, basi mbingu zitapata udhaifu na unyonge, zitanyongeka mbingu. Fanshaqqat wa dhahabat, zitapasuka pasuka na zitaondoka, zitakwisha mbingu. Kwa hiyo kubakia kwa nyota ni sababu ya kubakia kwa mbingu. Atasamaa ma tu'ad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana amanatu li ashabi, na mimi ni amani ya kuendelea kuwa na amani ya masahaba, mimi ni amani ya masahaba. Wa ana amanatu li ashabi, mimi ni amani ya masahaba na wahifadhi masahaba. Fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun, nitakapokuwa nimeondoka mimi, basi masahaba wangu yatawajia yale waliohaidiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi ni amani ya masahaba, mimi ni amani ya masahaba min alfitan walhurub, na wahifadhi na fitna na vita, wartidadi min al-a'rab, na kule kurutadi mabedui. Mabedui hawawezi kurutadi hali ya kuwa mimi nipo, wa ana baina adhhirihim, hali ya kuwa mimi nipo katika wao. Wa ikhtilafi alqulub, na kutofautiana nyoyo. Maadamu mimi nipo, hakuna mtu atakayertadi, hakuna vita ya Waislamu wao kwa wao, hakuna fitna kubwa ambazo zinavuma kama vile ambavyo mawimbi ya bahari yanavuma zitatokea. Hakuna kitu kama hicho maadamu mimi nipo. Hilo swala halitatokea, haliwezi kutokea. Lakini faidha dhahabtu, lakini nitakapokuwa mimi nimeondoka, ata ashabi ma yuadun, masahabu yatawajia yale waliohaidiwa. Zitatokea fitna, itatokea vita ya Waislamu wao kwa wao, mabedui wale wanyonge katika imani watartadi, watachomoka katika Uislamu. Hayo yote yataondoka, yatatokea. Lakini maadamu mimi mtume nipo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maadamu yupo, hayo yote haiwezekani yakatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasema, wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba wangu ni amani ya umma wangu. Yani masahaba wao wanatuhifadhi sisi umma tusiokuwa masahaba. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, watakapoondoka masahaba wangu umma wangu yatawajia yale waliohaidiwa. Fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun min dhuhuri albid'i, masahaba wangu wataondoka, basi yatawajia umma wangu waislamu wasiokuwa masahaba, yatawajia waliohaidiwa katika kudhihiri bid'a, katika kudhihiri alhawadith, mambo mbalimbali yatadhihiri, vita fi dini, katika dini ya Allah, wal fitan, na fitna mbalimbali zitatokea, mambo mengi yatazuka ambao masahaba walikuwa wakiyazuia kwa uwepo wao, lakini kule kuondoka masahaba kuna mambo yanatokea. Kwa hiyo kule kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuishi katika amani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisema kwamba wao masahaba ni hafadha, kama ni wenye kuhifadhi. Kwa hiyo man ittaba sabila salaf, mwenye kufuata njia ya wema waliotangulia, hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala min alhurub, Allah atamuhifadhi kutokana na vita. Hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala min alfitan, Allah atamuhifadhi kutokana na fitna mbalimbali. Hafidhahu Allah subhanahu wa ta'ala min tarki ad-din kulliyatan au juz'iyya, kwa kule kuwafuata masahaba Allah atamuhifadhi mtu kutokana na kuiacha dini ima moja kwa moja au kuiacha sehemu katika dini. Kisha baada ya hapo, iwe lahibba, baada ya kutaja hizi adilla, tutataja aqwali za aimma na ahli ilmi juu ya uwajibu wa kufuata manhaj ya salaf as-salih. Tupumzike kwa dakika mbili, kisha tuendelee na kutaja maneno ya ahlul ilmi kuhusiana na uwajibu Wa kufuata madhhabi ya wema waliotangulia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi. Manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.